Naitwa Zelote Loilang'akaki, nampenda Bwana Yesu. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nikukaribishe siku ya leo tuweze kusoma somo linalosema kwamba kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maisha yenye kumpendeza Mungu. Tutaangalia baadhi ya mambo ikiwa ni kwa nini tuishi maisha ya jinsi hiyo, na tutaangalia pia umuhimu au namna ya kumpendeza Mungu au ni sifa za mtu ambazo atampendeza Mungu, na hatimaye pia tutaangalia kwamba wewe ufanye nini na mimi nifanye nini tuweze kumpendeza au kuishi kwa kumpendeza Mungu. Kwa utangulizi tu niseme kwamba katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani, kila mtu anaishi akiwa na lengo fulani au malengo fulani, na anatamani kuyafanya ili kuyafikia hayo malengo. Na kuna watu wenye malengo yanayotofautiana kati ya moja au nyingine. Kuna mtu ambaye ana malengo yake binafsi kwa ajili yake. Kuna mtu mwingine ana malengo kwa ajili ya familia au kwa ajili ya watu, yani kwa ajili ya watu. Na kuna mwingine pia ana malengo kwamba kwa kweli aishi kwa ajili ya Mungu au afanye ile kazi ambayo Mungu alimuita. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi tu ni kwamba mtu anajua au hajui, yamkini mwingine pia akawa anafanya, lakini ukweli ni kwamba mwisho wa siku shughuli anayoifanya atakuwa anatimiza malengo ya shetani. Kwa hiyo kwa kifupi iko kama hivi kwamba unaishi kwa ajili ya Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, au unaishi kwa ajili yako wewe mwenyewe kwamba ni mambo yako uweze kuyatimiza mwenyewe, au unaishi kwa ajili ya watu wengine, yani unaishi ili kwamba kuwapendezesha mtu fulani au kwa ajili ya mtu fulani unaishi, au pia unaishi kwa sababu unatumikia kwa ajili ya kazi ya yule ambao ni adui au shetani. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri kuweza kujitambua na kufahamu kwamba wewe unaishi kwa ajili ya nani. Lakini yafaa ifahamike kwamba Mungu alivyotuumba tangu mwanzo, alituumba tuishi na kufanya yenye kumpendeza yeye, au tuishi kwa njia ambayo mwisho wa siku tutampendeza yeye. Kwa hiyo leo tuangalie kwa kifupi kwamba Mungu anavyoniona mimi na anavyokuona wewe, anakuona ni mtu ambao unafanya yaliyo mapenzi yake. Je, Mungu anapokuangalia, anakuangalia kwamba ni mtu ambao unafanya yaliyo mapenzi yake? Kumbuka tunatamani kuishi duniani kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Hebu tufungue kidogo neno la Mungu, tuangalie kitabu cha Ayubu, Tutaanzia ile mstari wa 9, wa 6 na tutasoma tena mpaka ile mstari wa 8. Ayubu mlango wa kwanza, mstari ule wa 6 hadi ule mstari ule wa 8. Anasema, ilikuwa siku moja ambapo hawa wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umemwona wapi au umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka huku duniani na katika kutembea huku na huko. Kutembea huku na humo. Angalia mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Angalia mstari wa 9. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo, kazi ya mikono ya nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake imezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo tunamuona kwanza mtu anaitwa Ayubu, jinsi ambavyo Mungu anavyomuona, Mungu anavyomtazama. Mungu anasema, umemwona Ayubu mtumishi wangu, mtu ambaye hujiepusha na uovu, mtu ambaye ana moyo mkamilifu. Hebu angalia mstari, turudie watu wa Mungu, mstari wa 8 afu angalia. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mtu mwelekevu, mtu mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo ukimwangalia Ayubu, Mungu anapomwangalia, anamwangalia kama ni mtu ambaye ameepukana na uovu, ni mtu ambaye ni mkamilifu, ni mtu ambaye anamcha Mungu, ni mtu ambaye hapana mwingine kama yeye. Swala ni kwamba Mungu akikuangalia wewe, je, ni mtu ambaye unafanya mapenzi ya Mungu? Je, ni mtu ambaye Mungu akikuona unaishi ili umpendeze Mungu? Tofauti na jinsi Mungu alivyoangalia, hebu angalia alivyoangaliwa na Shetani.
Yeye alipomwangalia, alivyoangaliwa yule mwanadamu, shetani anasema hivi, je, hukumbariki? Kwa hiyo shetani yeye haangalii moyo wa mwanadamu, haangalii jinsi anavyomcha Mungu, anachoangalia ni jinsi ambavyo Mungu alimzingira kwa mali mbalimbali. Tuache kwanza kidogo hivyo, naomba niingilie kidogo hapo nikuelezee aina ya tafsiri nne ya mwanadamu jinsi alivyo. Tafsiri ya kwanza ni ile ambayo mtu anajitafsiri kwa kazi anayoifanya, yaani kwamba ni kwa jinsi gani anapoifanya kazi. Kwa mfano mimi hapa nikasema ni mwalimu, wewe ukasema kwamba ni daktari, huyu akasema ni mkulima. Kwa hiyo anajitafsiri kwa ile kazi anayoifanya. Kwa hiyo anavyojiona yeye, anajiona kwa tafsiri ya kazi anayoifanya. Kwa ukimuuliza mtu anasema mimi ni mwalimu, mimi ni daktari, anasema mimi ni mkulima. Kwa hiyo mara nyingi anajitafsiri kwa jinsi anavyojiona mwenyewe. Hiyo ni sawa, haina shida. Lakini tafsiri nyingine mara nyingi ambao wanadamu walionayo juu ya maisha yao ni ile tafsiri ambayo watu wanasemaje juu yake, yaani watu husema nini juu yake. Tafsiri ambayo unaishi kama watu wanavyosema, mcheshi bwana, mchekeshaji bwana, huyu mtu bwana bwana anawapenda bwana watu. Kwa hiyo watu wamekutafsirije? Nataka nikwambie kuna sehemu fulani ambao Yesu, hebu naomba ufungue kitabu chako cha neno la Mungu, kitabu cha Mathayo 16. Nataka nikupe tafsiri ya watu wanakuonaje, tafsiri ya mbalimbali juu ya mtu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 16, kuna mstari ule wa 13 mpaka ule mstari ule wa 18, anasema hivi: basi Yesu akaenda pande ya Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hiyo ni swali. Wakasema, wengine hunena ya huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwainena mimi kuwa ni nani? Angalia mstari ule wa 16 anasemaje hivi? Simoni Petro akajibu akasema, wewe huu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, ila ni Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa mwisho pale anasema hivi, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nataka nikwambie tu kidogo, tafsiri ya watu wakati mwingine si lazima iwe ni kweli ndivyo jinsi ulivyo. Ndio maana Yesu alipowauliza watu wanasemaje juu ya habari yangu, akasema wewe ni nabii, wewe ni Yeremia, wewe ni Yohana Mbatizaji. Wakampatia versions ambayo watu wanasemaje kule mitaani habari ya Yesu. Lakini kamwe Yesu hajaishi kwa tafsiri hiyo. Akawauliza, na nyie pia mnasemaje? Angalia Petro anavyotoa jibu. Anatoa jibu ambalo sio la kwake, anatoa jibu ambalo anaambiwa sio wewe uliyekuwa na hiyo. Hiyo sio habari ya damu na nyama, bali ni Baba yangu wa mbinguni ndiyo aliyekufunulia. Kwa hiyo Yesu haishi kwa tafsiri ya kazi anayoifanya kwamba yeye ni mponyaji, haishi kwa tafsiri ya kwamba yeye watu wanasemaje. Anaishi anasema hivi kwamba wewe, hebu angalia sentensi ambayo Petro anasema hivi. Anasema hivi, wewe ndio Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka wakati anabatizwa kwenye mlango ule wa tatu, kitabu cha Yohana Mbatizaji mlango ule wa tatu, naomba nifungue kidogo. Yohana Mathayo mlango ule wa tatu, angalia Yesu akiwa anatambulishwa na Mungu anasema hivi, naye Yesu alipokuwa akibatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunulia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo Petro anaposema wewe ni mwana wa Mungu, wewe Kristo ndio mwana wa Mungu aliye hai, anatoa jibu ambalo ni la Mungu. Kuna tafsiri nyingine ya tatu, tafsiri ambayo watu mara nyingi hapa hujitafsiri kwa vitu walivyonavyo. Kwa mfano, tajiri au elimu aliye nayo, au maskini kwa jinsi alivyo navyo, au afya. Nitakwambia taratibu nielewe. Naongelea tafsiri ile ambayo mtu anasema fulani bwana, yule mmiliki wa ile shule bwana, yule mmiliki bwana wa ile hospitali bwana, yule mmiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo mtu anajitambulisha, na ndio maana tunasema kwamba ni Dr. so and so and so, yaani kwa jinsi ambavyo ana shahada ile ya elimu, kwa hiyo anamiliki. Kwa hiyo wakati mwingine tafsiri ile inamsema kwa jinsi ya vitu anavyovimiliki. Lakini tafsiri ya nne ni hii ambayo inasema ni tafsiri ambavyo Mungu anakuonaje. Ndio hii ambayo tunatamani kukaa nayo siku ya leo. Tafsiri ya kwamba wewe ni nani? Wewe ni mwana wa Mungu. Ukiangalia ile mlango ule wa kwanza kitabu cha Yohana anasema wale waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo tafsiri wewe ni nani? Wewe ni nani hasa? Je, ni tafsiri gani ambayo uko nayo? Una tafsiri yako unavyojiona kwa kazi unayoifanya, au una tafsiri ya watu wanavyokuambia kwamba wewe ni nani, au una tafsiri kwa vitu unavyovimiliki, au una tafsiri ya Mungu jinsi anavyokuona? Kumbuka tunaongelea habari ya masuala ya namna ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama leo ningesema swali la kukuuliza kwamba hivi, swali ni kwamba Mungu wa mbinguni anakuonaje wewe? Kama siku ya leo angesemaje wewe ni nani? Angesema wewe ni mtu ambaye unamcha Mungu. Angesema wewe ni mtu mwadilifu. Angesema wewe ni mtu ambaye umeepukana na uovu. Kumbuka habari ya Ayubu. Mungu anavyomuona, anamuona ni mtu ambaye ameepukana na uovu, ni mtu ambaye anaishi kwa kumpendeza Mungu. Hebu tuangalie Yesu alimwambiaje mtu mmoja anayeitwa Nathanaeli. Fungua kitabu chako cha neno la Mungu, kitabu cha Yohana Mtakatifu, tuangalie mstari ule wa taanzia mstari wa 47 pekee. Lakini kwa kifupi ni kwamba Nathanaeli ni kwamba Filipo alikwenda akamwambia, tumemuona yule aliyeandikiwa habari na manabii, yaani Yesu atokaye Nazareti. Sasa baada ya hapo alivyoongea naye alimpeleka kwa Yesu. Alivyompeleka kwa Yesu, angalia Yesu anasemaje kwa habari ya Nathanaeli. Anasema hivi, ile mstari ule wa 45, 47. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nachokuongea siku ya leo ni jinsi ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na jambo la kuanzia ni kwamba tunaanzia kwenye moyo wako, kwamba Mungu anakuonaje? Anakuona ni mtu ambaye hauna hila, anakuona ni mtu ambaye umejiepusha na uovu, anakuona ni mtu ambaye umekaa mbali na yale mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Ukisoma Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 15 anasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama wenye muhuri huu, Bwana awajua watu wake, walio wake. Kwa hiyo Mungu anawajua wale ambao ni walio wake, anajua wale ambao wameishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Mungu anajua wale ambao wanaishi kwa makusudi ya kumpendeza Mungu. Na niseme hivi, naye pia shetani anapokuwa anaangalia, haangalii kama Mungu anavyoangalia. Ndio maana yeye alivyomwangalia Ayubu, alimwangalia tofauti na Mungu alivyomwangalia. Swala ni hivi, je, kwenye maisha ambayo unaishi hapa duniani, tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu au tunaishi maisha ya kuwapendeza wanadamu au maisha kwa ajili yetu sisi wenyewe au maisha ambayo imelenga kufanya bila kujua yule adui? Kwa hiyo unaweza ukaishi maisha ambayo aidha unampendeza Mungu, aidha unajipendezesha wewe mwenyewe, aidha unawapendeza wanadamu, na zaidi ya yote bila kujua unamfanya kazi kwa ajili ya yule adui ambao ni adui ya msalaba ambao ni shetani. Watu wanaishi wakitafuta mambo ya dunia hii, wengine kutafuta kujulikana, wengine kutafuta kwa ajili ya vyeo, wengine kwa ajili ya kusifiwa, wengine kwa ajili ya kuonekana. Kwa hiyo watu wanaishi wakiwa na malengo mbalimbali. Leo hii, je, unaishi kwa ajili ya kumpendeza yeye aliyekuumba? Na ndiyo maana kwenye kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 9 mstari wa 23, naomba nisome Yeremia, kitabu cha Yeremia 29, Yeremia 9 mstari wa 23 tunasema hivi: Bwana anasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na asifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
Mtu asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala kwa sababu ya mali yake, wala kwa sababu ya nguvu yake, bali ajisifu kwa sababu anamfahamu Mungu, anamwelewa Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba kumpendeza Mungu, kinachotakiwa kwenye maisha ya mwanadamu ni ile hali ya kwanza ya kutamani kumjua huyu Mungu, ya kumtamani kumfahamu huyo Mungu. Na ifahamike tu ya kwamba mtu huwezi kumpendeza bila kujua anataka nini kwako. Kwa hiyo ili uweze kumpendeza huyu Mungu, lazima jambo la kwanza umfahamu huyo Mungu. Naomba niendelee mbele kuongelea habari ya Daudi, mtu ambaye Daudi alionekana ni mtu ambaye alimpendeza Mungu, au ni mtu ambaye aliishi maisha ambayo yamempendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:22, naomba nifungue Biblia. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 22, utamsikia habari ya huyu ndugu yetu Daudi. Na alipokwisha kumuondoa huyo, yani kumuondoa Sauli, naomba nianze mstari ule wa 21. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme, Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila la Benjamin, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayopendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Jambo la pili ambapo tunaliona mahali hapa, tunamuona Daudi akiitwa kama ni mtu anayempendeza moyo wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo nimekuambia, tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maisha ya kumpendeza Mungu, jambo la kwanza nimekuambia liko katika ile kujua mapenzi, ile kujua, kumjua Mungu mwenyewe, kumfahamu Mungu. Na hatimaye ukishamfahamu, jambo la pili tunaliona hapa kwa ndugu yetu Daudi kwamba ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu. Kwa nini? Atafanya mapenzi ya Mungu yote, atafanya yaliyoko ndani ya moyo wa Mungu. Kwa hiyo tunamuona kwamba kumbe Daudi kinachomfanya awe ni mtu anayempendeza Mungu ni kwa sababu anafanya mapenzi ya Mungu. Swali ni rahisi, ni kwamba ili mimi na wewe tuweze kumpendeza Mungu, jambo la muhimu ni kwamba lazima tuwe ni watu wale ambao tunafanya mapenzi ya Mungu. Na nimekuambia kwamba huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, jambo la kwanza lazima uwe unajua ile mapenzi ya Mungu kabla ya kuyafanya. Kwa hiyo ni muhimu kwamba uwe ni mtu ambaye ni kweli iko ndani yake amenia kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ukimwangalia Kaini aliyemuua ndugu yake Abeli, kitabu ya Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 7, utamwona Mungu anamwambia Kaini ya kwamba mbona moyo wako wahuzunika? Je, kama ukitenda vyema hutapata kibali? Kwa njia nyingine, ukifanya yaliyo mazuri, ukifanya yenye kumpendeza Mungu, ukifanya yenye sifa njema, ukiyafanya hayo utakuwa unapata kibali kwa Mungu. Kwa njia nyingine, ukitamani kupata kibali ili Mungu akubali, ni mtu anayefanya mapenzi ya Mungu. Kwa njia rahisi ni kwamba Ayubu hakuwa anakubalika na Mungu kwa sababu ni tajiri. Hakuwa anakubalika na Mungu kwa sababu alikuwa ni mwenye mali. Hapana, anakubalika na Mungu kwa sababu aliepuka uovu na anafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Tunamwona Daudi. Daudi hajakubalika kwa sababu ya sura na umbo lake. Hapana, anakubalika kwa sababu anafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kwa kifupi hapa ni kwamba ili mtu aweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, sharti la kwanza lazima mjue huyo Mungu. Lakini jambo la pili, lazima awe anafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni yapi? Hebu fungua mtu wa Mungu kitabu cha Wafilipi mlango ule wa 4 mstari ule wa 8. Wafilipi, kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari ule wa 8. Paulo anawaambia Wafilipi mambo yafuatayo. Anasema hivi kwenye mstari wa 8, hatimaye. Ukisikia hatimaye ni kwamba hitimisho, ni kwamba jumla ya mambo, ni kwamba haya ndiyo mambo ambayo katika haya yote ambayo nimeyasema usiyasahau haya, au ni ya mkazo. Anasema hatimaye, ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwemo wema wowote, ikiwemo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Anaongelea habari ya mambo yaliyo kweli, mambo yenye staha, mambo yenye kupendeza, mambo ambayo kwa hiyo ina tabia njema ndani yake, mambo ambayo ina sifa njema. Kwa hiyo mambo, ukisema mambo mapenzi ya Mungu, ulizia yale mambo yaliyo ya kweli, ulizia mambo yale ambayo ina sifa njema, yale mambo ambayo itampa Mungu tukufu. Kwa hiyo uhitaji kusema hivi mapenzi ya Mungu ni yapi? Hapana, wayajua na ndani ya moyo wako pia yapo. Lazima unayajua yale ambayo ukiyafanya itampa Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo Mungu huyu ambaye tunamwabudu ni huyo Mungu ambaye sasa ili uweze kumpendeza, sharti la kwanza umjue, jambo la pili fanya mapenzi yake. Kwa njia nyingine, mtu mwenye kumpendeza moyo wa Mungu au mtu ambaye anataka kumpendeza Mungu ni sharti awe ni mtu ambaye anafanya yale ambayo yanampendeza Mungu. Mathayo ile 7:21, wengi tunaifahamu. Sio kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba hivyo sio kila mtu asemaye Bwana, Bwana, bali ni yeye yule afanyaye mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo habari ya kuingia mbinguni, habari ya kukaa na Mungu, sio ishu ya mara ngapi umeomba, sio ishu ya mara ngapi umeenda mlimani, sio ishu ya mara ngapi umejifungia ndani, ni ishu ya kwamba ni mara ngapi unafanya mapenzi yaliyo Mungu, yale mapenzi ambayo yanampendeza Mungu. Nataka nikuonyeshe baadhi ya watu wawili ambao hawa watu wawili Yesu alitoa mfano huu akisema nani aliyefanya mapenzi ya baba yake. Angalia mstari ule wa 28 hadi ule wa 31. Mathayo 21, tunaanzia mstari wa 28 hadi ule wa 31. Lakini mwaonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Angalia 30. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Angalia 31. Je, katika hawa wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Nataka niongelee tu pointi moja kwa habari ya hawa wana wawili. Yule wa kwanza alisema kwamba ninaenda, lakini anasema baadaye hakuenda, japo amesema ninaenda. Nataka niseme tu kifupi kwamba ni namna gani ambao tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Wengi walisema ndio Bwana, namkubali Bwana, na wengine wamesema ndio Bwana, nimekubali kutubu dhambi zangu, lakini baada ya hapo hawakufanya au hawakutenda kile kinachoambatana baada ya wao kutubu dhambi. Hawakufanya ile agizo la Bwana baada ya kumjilia Bwana. Ukiangalia mlango ule wa 8, naomba nifungue mlango wa 8 kitabu cha Yohana, mlango wa Yohana, mlango ule wa 8. Kuna watu walimleta mama mmoja kahaba, wakatamani kumpiga mawe, lakini Yesu akawauliza kwamba asiye na dhambi awe wa kwanza kuwapiga. Baadaye walivyoondoka wale watu, walimwacha yule mama peke yake wakiwa na Yesu. Angalia ile mstari, tuanzie mstari wa 11. Kuanzia mstari wa 10. Yesu akainua macho asimwone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Angalia 11, akamwambia hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa hiyo pointi hapa ni kwamba sio tu kusamehewa, sio tu kuachiliwa, ni kwamba baada ya hapo ulifanya nini? Kwa hiyo haitakiwa aende, lakini akaishi maisha yale ya kumpendeza Mungu, ya kutokufanya dhambi tena. Kumbuka tunaongelea habari ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Na njia ya kumpendeza Mungu, jambo la kwanza ni kumfahamu huyo Mungu. Jambo la pili ni kuishi kwa kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu.
Angalia kitabu cha Yohana mlango ule wa 6, tusome mstari ule wa 38. Yohana mlango wa 6 mstari wa 38. Yesu anasemaje alipokuja na kuwa na wanafunzi wake na kukaa nao, aliwaambia nini? Yohana 6:38 anasema hivi: kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Yesu hakuja ili afanye mapenzi yake, bali alikuja ili afanye mapenzi ya yeye aliyemtuma. Kwa hiyo kwa siku ya leo, mtu wa Mungu, watakaje kufanya mapenzi ya Mungu? Namna gani uishi kwa kumpendeza Mungu? Kumbuka mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tafuta kumjua huyo Mungu. Tafuta kumfahamu huyo Mungu. Tafuta kumwelewa huyo Mungu. Tafuta kujua anataka nini kwako. Tafuta kufahamu nini huyo Mungu kinachompendeza. Baada ya kujua hayo, ishi na ufanye yale yanayompendeza Mungu. Kwa njia hiyo sasa, ukiishi kwa namna hiyo, hakika utapata kuishi maisha yale ambayo yanampendeza Mungu. Ishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Hatimaye utakuwa ni mtu ambayo utampendeza Mungu. Na Mungu akubariki. Asante kwa kuwa pamoja nasi, na Bwana akubariki ukienda kuwa si msikiaji tu, bali mtendaji wa neno. Amen.